To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Yes guys, how are you? I'm hoping mko chonjo. Sijui kama mic ziko on director zote. Yeah, so tumefika upande wa Kenol. Na pia nashukuru Mungu, sitaki sipendi hata kusema ni wapi, lakini itabidi tu ni update kwa sababu nyinyi ni mafans wangu. Tumefika ikiwa saa ngapi? Naona ni saa 6 na nusu. We, hii masaa nayo.
Hiyo bado ni mapema.
Saa 7 inaelekea, bakisha 10 minutes. Tumetoka huko saa 6 sharp. So I think guys, God is good. Na tumeweza kukuja, tunaenda ku locate nyumbani kwa Dr. Baraka. Ninakumbuka ni wapi. Tutapanda tu hivi, nyumba yake iko pale. Pale penye alikuwa amekaa, anakaa pale chini. Hapo aliniambia hapo ndo anaendanga maombi. Lakini sasa pale akaniambia hapo ndo analalanga, lakini sikuweza kuingia, lakini alinieleza na akaniambia ni nyumba iko wapi. So sijaingia kwake, lakini najua leo ndo itakuwa my first day kuingia, but wakati tulifika hapo alinionyesha ni pale, so I remember very well. Pastor, you have something you want to add, maybe hata kama ni prayers,
Okay.
sababu kila kitu ni maombi.
Baridi ni kali sana na hii bwana, kufika ni shida aje.
Ni shida, ni shida, ni shida.
Hii mpaka nimelia, kumbe ningechukua sweta. I never knew tungefikisha huku, but it is God's plan.
Thank you. We appreciate, Pastor.
Kwa hivyo sisi tumeshukuru pamoja na kijana yetu hapa, tumeamua la kwamba lazima tumalize hii vita.
Yes, man. Na umefanya vizuri. May God bless you so much.
Yes, mi napenda chochote ambaye tumeanza iishe in Jesus name.
Na tunaimaliza in Jesus name. True, true.
Yes, kwa hivyo wacha niseme Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu fungua milango na utuongoze. Baba, kubali hata huyo mwenye tunaenda kutafuta, kubali isikuwe vita, ikuwe very soft, ikuwe very acceptable. Jehova, ukitenda twashukuru na twasema ni asante, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amen. Amen.
Yes.
Thank you, Pastor.
Yeah.
So tutaenda, twende.
Thank you very much.
We, hiyo baridi.
We na that is it.
Lakini saa hii najua Mungu anaweza tusaidia tumpate kama hajalala.
Yeah.
Hii Kenol nao watu hawalali bana.
Huku ni baridi bana.
Hii napona baridi imekuwa mingi hivi.
Ni kali sana.
Oya oya.
Yeah.
Zimeshika.
Unamjua?
Hiyo ni kama ni mlevi, si unajua?
Oh.
Hii.
Yeah. Yeah.
Hii watu hawalalagi man town.
Yeah.
Si ndio?
Kukali sana.
Wow. God is good.
The time. Leo tuko upande wa huku. We. Na hao watu wanalala late aje.
Huyu anapiga bibi sahi.
Oh, huyo anapiga bibi mbaya sana.
Sikia venye amekasirika. Yeah. Si tugeenda tumsanitize wakosane sasa ile ukweli.
Hapana. Hiyo ndio baya yako. Nyinyi mkienda mahali badala malizane na kitu, wewe tena unataka kutuingiza kwa vita ya familia.
Ni ukweli.
Senior.
Yes sir.
Wewe unataka kuingia kwa kazi ingine tena.
Ni Mungu man, Mungu akikutuma kwa kibarua.
Na huyu jamaa ni mkali mpaka amebeba panga kwa mkono.
Alafu niende nichokoze nyuki. Mambo inaharibika.
Na sisi tuko na Biblia.
Inakuwa baya. Hii
Tunaona kila mtu amesimama tu kivyake huko. We.
we, director chunga huku, hizi pia iko juu. Tupite huku, tupiteni huku.
Oh.
Tuko karibu hapa.
Najua
Yes.
hii masaa ni baya sana.
We?
Hata unaweza sikia kamera imeenda.
Eh? Eh. Sasa hii ni riski.
We, sasa Charles yuko wapi sasa?
Hatujafika.
Najuanga hiyo area na hii kinyumba ya mabati iko hapa.
Oh. We. Tembea vizuri kwa sababu inaweza kuwa hata shimo.
Director, tunapita hapa. Tupiti huko. Hii ndio.
Huku hata MCA hajaweka stima kwa barabara.
Eh? We.
Hebu kidogo. Aliniambia, najua najaribu kurecall kidogo. Oh, aliniambia hii mlango. Kidogo. Zile picha ulikuwa unatupigia hapa nje tukiwa na yeye. Unaweza kuwa nazo? Ilikuwa hii ama ile?
Ni ile ingine, si kulikuwa na gate mbili.
Oh, ni hapa? Oh.
Ile.
Buka.
Nakumbuka kuna mahali tulikuwa tunapitia kwa choo.
Wewe unagusa geti ya mtu tena.
Kuna mahali tulikuwa tunapitia kwa choo.
Oh, by the way, ni hapa.
Ni kama huyu sini anataka tu aingie biashara ingine.
Ni hapa. Ni hapa. Ni hapa, ni hapa, ni hapa. Ni hapa, pastor.
Naona tu unataka kutuweka kwa vita ingine.
Ah, si hapa ndo alikuwa ananiambia?
Hapo kwa choo.
Ni hapa. Ni hapa. Na alinionyesha tukiwa hapa akaniambia nyumba yake ni ile.
Eh.
Ile straight.
Hii straight.
Ndio alisema ile mlango ingine sijui imefungwa hiyo gate. Si ni hiyo yenye ulikuwa unafungua.
Alisema hiyo inakuwa imefungwa. Hata nilikuwa na confuse na ile iko pale mbele. So,
Hiyo mbele alisemanga ni store, sijui ya chakula ama ni ya nini.
pole pole bro. Najua watu wamelala wewe. Kwani?
Si uonge.
Ngoja. Ni kama yuko ndani kuja kuja. Pastor, ni nini hujazoea hivi?
Tena ni vita, si mimi nafikiria.
Chunga chunga, angalia huko nyuma. Kuna mtu anafungua. Hello Pastor Baraka. Pastor Baraka. Dr. Baraka. Okay, maybe anafikiria ni mimi.
Baraka. Yes. Hello.
Yeah. Hello. Yaje?
Oh,
Okay.
karibuni.
Naweza kuongelesha dakika moja hapa nje?
Nje.
Hapa tu. Ni senior.
Baridi.
Kai, sio ni yule master.
Ile ni hiki.
Si tuingie tu.
Kujeni huku ndani, huko nje mimi naogopa.
Okay. Ukoaje pastor? Master.
Mzuri.
Kwa nini unaniogopa? We.
Mimi nifungulia nani?
Irungu, mlikuja huku?
Karibuni.
Okay.
Taamka wakae hapa.
Senior Dave bado anatufuata.
Sijui kaa huku kwa stu. Mnataka nini hapa?
Haiki. Rada. Kabro.
Amekujia nini huku? Na umejuaje huku?
Irungu. Si uliniambia Irungu ameenda kwao?
Mimi nilikuwa najua alienda home, tulifanyana naye game akaniambia naenda home.
Irungu pole. Nilisikia ulipewa nini? Pole ndugu yangu.
Acha kunishika Senior Dave.
Kwa nini? Kwa nini nimekukosea?
Wewe si mtu mzuri hata kidogo.
Kwa nini?
Hebu kaa chini kwanza. Kaa tu.
We.
Hata sitaki kukaa karibu na wewe.
Kwa nini?
Achana na kwanza hata
Pastor?
Yes.
Sasa nimeshangaa kwa sababu ya kupata master huku Mwirongo. Dr. Baraka ako wapi?
usirudi kuniita hiyo jina. Mimi nishatoka kwa hizo vitu.
Senior.
Mbona unaongea hivi? Hebu unaweka hapo mtu akiongea tafadhali. Shida iko wapi?
Hii ni ya nini kwanza?
Senior.
Unaona watu wanarecord.
Okay.
Mmefuata hadi huku sini.
Irungu, kwani umeanza kuwa kamera shy ama ni nini? Wewe ni msanii.
Sasa mnataka kuona pale tunakaa ama?
Na
Mnakuja
Hii ndio, hapa ndio nyumba ya daktari.
nani amewaleta huku kwanza?
Najua sasa nimechanganyikiwa. Huyu tulimuokoa na yeye tukiwa na Dr.
hata watoto wamelala hapa, wamekuja kuamsha.
Baraka.
Wako wapi?
Unajua kwanza sijawajua juu najua huyu na ule ni kameramani wake, nyinyi ni kina nani?
Si ndio yeye ndiye atasema tuna vita.
Mnakuja kupiga kelele usiku. Sasa hadi ni saa ngapi mnakuja kwa wenyewe na makamera?
Si saa 6 na.
Senior Dave, surely.
Nimekuja kuona Dr. Baraka.
Hapana.
Dr.
Dr.
Baraka
Baraka anatembelewa usiku.
Hapa ndio nyumba yake.
hii ndio nyumba yake.
Huyu ndio jamaa unapigana nao senior. Senior utajimaliza. Mtu kama huyu mwenye anasaidia watu wengi senior. Kuanga na huruma bwana.
Hata kama si Baraka.
Kwanza mambo na Baraka. Ni nini mnataka kwanza?
Hata Baraka hamfai kumuongelelea nini.
Juu si unajua si tuliwaondokea juu wakati.
Unalala tu hapa. Pole tu. Pole niulize. Unalala hapa?
Si ndio, si umenipata nimelala?
Pole bwana. Senior,
Mimi hata imagine naenda
senior ndio watu unapigana nayo.
Si niliacha uko na nyumba yako. What happened?
Si nyumba zilichukuliwa, si nilikwambianga ama ulikuwa unafikiria na ni mchezo?
Paka bibi.
Bibi nilienda kumficha kwa rafiki yangu huko Githurai. Nilimuombea makao. Juu sasa hawezi kuja kulala. Hapa unaona tuko wangapi? Hapa kuna watoto wa Baraka ndio wamelala huko. Angalia. Haya, Baraka analala pale. Ile mattress.
Analala hapa.
Na mimi nalala hapa chini.
Senior, huyu ndio jamaa unapigana nayo senior.
We, acha niache kwa. So Dr. Baraka analala hapa.
sasa ona amekuja kuamsha watoto wenyewe.
Talala tu. Mimi nawasumbua.
Mtoto amelala njaa amekuja kuwapigia kelele hapo.
Umefanya vibaya bwana. Huyu ndio mtu na Baraka ameenda wapi?
Ameenda mlimani.
Senior, huyo ndio mtu ambaye unabishana naye. Mtu ambaye wewe unalala. Huyo ni mtu ambaye
Hata tulikuwa tuende na yeye lakini sasa watoto hawezi achwa. Hata unaona wamelala.
na hapa hata ukiangalia watu ni kama watu hawakukula hata.
Hawa ni watoto wako, master.
Hapana, hawa watoto wa Baraka.
Umewapata hapa.
Asi tunaishingi na wao.
Unajua aliniambia kuna children's home.
Oh.
Ama ndio maana.
Hawa wameadopt. Nachukua kwa mtaani.
Senior, umefanya vibaya sana.
Sina si mtu mzuri sina.
Kwa nini?
Mbona
Sasa ulituma Mary aniwekea sumu kwa
Ah,
unabishana na mtu kama huyu?
nini senior?
Nikatuma Miria kuwekea sumu. Haki sio mimi.
Mbona mtume aniwekea sumu? Kwani mimi nakuwa nimekukosea?
Sio mimi. Sio mimi haki nilimwekea.
Nini nilikufanyia?
Bro. Bro, mimi hata sikuona, unajua sikuwa kwa hiyo studio hiyo wakati.
Nini nilikufanyia swali?
Pia hata wakati nilikuja mpizi aliniambia umesema umeenda kwenu. Ati kwenye uko na amani. Sasa ndugu yangu nimekosea wapi? Kai.
Si ndio yako hapa. Wewe si mtu mzuri hata kidogo. Hii mambo yote nimepitia senior ni juu yako.
Sasa mimi nimekukosea na nini Irungu?
Sumu senior, mimi nataka kunimaliza.
Kai.
Ona senior, mimi ni kijana mdogo. Mimi ni nini mimi nakuwa nimefanyia senior? Atuambia hapa sasa.
I think huyu jamaa ako na roho mbaya juu hata tangu nimuombe msamaha. Hata unajua
Hata mimi imagine naenda kumwomba msamaha na tumana niekewe sumu.
wewe unakaa mtumishi wa wewe ni pastor.
Ndio maana tumekuja huku sababu hata
Lakini wacha nikwambie kitu moja, hata kama ni mtumishi wa Mungu. Pia mimi Mungu aliniokoa, unaona? Na nilikuwa mtu mbaya ndio nakiri. Lakini huyu jamaa kama unatembea na yeye wewe hata utaisha, kwa sababu saa hii nikikukosea na ni realize nimekukosea na nikuje niombe msamaha.
Imagine unajileta mwenyewe unanyenyekea.
Unafanyanga nini? Unajua ule mtu ambaye asemei ni ule ambaye anabishana. Asema mimi sijafanya. Mimi hata saa hii nikikuibia tu, tuseme kwa mfano hii microphone tu umeniweka. Nikikuibia alafu niende ni realize nilikosea na nirudishe mimi mwenyewe, ama hata nishikwe huko na wezi wengine tu wanipige wanilete kwake.
Mimi nikikuja nimwambie enyewe nimeona niliiba na niliiba labda juu ya njaa. Nimekuletea, natakanga msamaha. Mimi nimemkosea, nilimwambia. Hata wakati walinifuata huko naishi.
Na Dr. Baraka hana
Na niliaibika sana hata nikatoka huko nikafukuzwa. Nilifukuzwa na hiyo nyumba nilikuwa nimepewa na brother yangu nikaweka hapo. Lakini watu wakasema kama hivyo ndio natufanyia watu. Aliniaibisha. Imagine aliniaibisha. Mimi nikamwomba msamaha mpaka nikapiga magoti.
Alikuomba msamaha ukakataaje sini?
Mimi akarusha mikono akaniambia
Si wewe ni mtu wa, wewe ni msaada wa watu.
hata ni vile tu
Hata huyu jamaa usingemnunulia hata kitanda sini.
mimi sikuwa najua nalala chini ndo pastor.
Atajua aje? Atajua aje hata hana masaa
ushughulikangi.
Unajua hawa watumishi wa Mungu.
hana hiyo masaa, atajua aje?
Hawa watu wanateseka sana kama hujajua. Mtumishi wa Mungu anateseka sana.
Hebu ona ile nyumba yenye angalia saa okay. Ni sawa nilikuwa mtu mbaya. Lakini kuna mahali nilikuwa naishi. Nimepewa hiyo kanyumba wakati vitu zangu zote zilifilisika nikazikachukuliwa. Mimi wakati tu nakaa huko naona wamekuja tena wamenipiga na mimi nimeshatoka huko nikawaambia.
Mimi hata unashinda ukiwaambia nini?
Na
Hiyo nguvu umebakisha, si umeniambia tulikuwa tunalala nje, unashinda ukiwaelezea nini?
Mkubwa, shida ni gani mkubwa?
unajua hata kitu nasikia ni hasira, si ati naongea juu ya kutaka. Sasa hii hapa tuko na siku mbili hata.
Si umemsamehe, si umsamehe tu.
Mimi nilimsamehe lakini unajua yeye ndiye amenifuata. Unaona kama hapa amekuja kunikumbusha kitu ilipita na mimi nilisema hata kama hajanisamehe kwa roho yangu nimefanya nini?
Ndio maana tumekuja tupatane kimaneno. Unaona man? Tumekuja tupatane.
Hata nimesikia nimeaibika bwana.
Ndio maana haifai ukuwe emotional. Unajua emotional?
But wewe unaongea hivyo juu tu uko kwa kamera. Ukitoka tena kesho akitoka kwa kamera hata hakuna hatua atachukua.
Hataonekana.
Juu mimi kama ningekuwa nikufuatilia angesema enyewe wale watu niliona waliongea kutoka kwa mwacha tuwasaidie. Tangu ile wakati alinifahamia huko, nikamuelezea siri zote na nikamwambia hata ukitaka nitakupeleka. Mimi sikukataa. Nikamwambia hata saa hii juu
Hata mimi kwanza nakumbuka wakaniacha nikiwa nimelala kwa barabara.
Master, mbona mnaongea vibaya? Unajua bado mimi naona Senior Dave amesaidia juu.
Mimi for no reason.
Yeye ndo amesaidia na Baraka.
hatuongei vibaya.
Kama angekuja na Baraka, ungekuwa hapa kwa Baraka, unaona?
Mimi kijana siongei vibaya.
So ni Baraka imekuja.
Siongei vibaya. Nimekumbuka ile uchungu. Unajua saa hii familia yangu wako wapi?
Umsamehe tu.
Afadhali mimi sina shida. Afadhali hata yeye mwenyewe wakati alijua nimemkosea, angenikujia peke yangu anichukue aache bibi. Sasa hiyo aibu yote hata kanyumba tulikuwa tunakaa. Sasa ona mahali nimehamia na kulikuwa huko na zikafungwa tukafukuzwa. Mimi sina shida, lakini nilikuwa nataka kujua. Unaweza kuwa ndio unajidai wewe unaweza fanya kitu nzuri. Lakini si matendo ndio inaonekananga kuliko kuongea. Kwa sababu mke wangu ameshinda kumbeg. Unajua kitu nasikia vibaya ni nini? Yes, nimekosea. Kwanza na admit. Lakini nilichukua hatua wakati hata saa hii wewe,
Hata mnapiga kelele, simwache kupiga tu kelele walala.
hata wewe wakati ulikuwa.
Yaani master, hauoni kitu nilikusaidia nayo.
Mimi si ati sioni.
Mimi nakumbuka mpaka nilikuambia nimekusamehe lakini sitaweza kufanya kazi na wewe kwa sababu sikuamini. Sasa mimi ni makosa yangu iko wapi pastor?
Mimi kuna kitu hujanielewa.
Where is my mistake?
Unajua chenye mimi nasema ambaye ni mbaya. Unajua huyu daktari, angalia kazi ambaye ako naye. Unajua mi pia the part of it, unaona ame accommodate hawa watu senior.
Mi after kuwekewa sumu nilikuja hapa.
Na huyu ndio mtu ambao unapiga vita.
Baraka aliniombea.
Unaona?
Mimi sijampiga vita pastor. Nimekuwa tu hata nikimsikiza. Kuna pahali ama ni juzi nishaipika nani
Hebu imagine kama Baraka angekuwa, mimi sasa ningekuwa wapi?
Mimi hadi anashangaa rada ya hawa watu.
Unaona huyu jamaa ni msaada kubwa kwa watu. Kubwa sana. Angalia hata hiyo mattress yake ni ndogo sana.
umeona hii mattress busy.
Amepea watoto walale kwa mattress kubwa, yeye atapata afadhali afinyiliwe kwa hiyo ndogo.
Na ndio uamini mimi napenda huyu jamaa na niko na haja. Mimi hata naweza mletea mattress yangu. Si kile kitanda mimi nalalianga. Hata afadhali nilale chini. Mtumishi wa Mungu ambaye anafanya kazi ya Mungu.
Kwa sababu utanunua kitanda aje na uko na timu kubwa kama hii?
Hafai kulala chini.
Wakule, waoge, wafanye rent.
Nimekumbuka hata akiniambia. Najua aliniambia pastor.
Yeah.
Mimi hata unipee hiyo pesa ya dhabihu nakwambia. Mimi siwezi nikaikula. Anapeleka kwa mlima. Mpaka nashangaa nashindwa.
Hata huyu ni mtumishi wa Mungu, hata hiyo dhabihu acha.
So huyu Baraka hakulangi pesa. Hata ile Mungu anaweza sema. Anapeleka kwa mlima yote.
Na unajua hii team na hii huruma ako naye, unajua mi nimeona watu ambayo wako na huruma huwa wanaumia sana. Huruma ndiye anamkula, kwa sababu utapata hata nje anasaidia watu wengi sana. Naweza pata 1,000 ni hii 1,000 yeye anaingia na 300 nje, amesaidia saidia saidia, sababu ukisikia mtu ako mlimani sahi, eh? Siku moja hata utakuja hata kwa kanisa. Mi hata sahii kuna watu wameishi kwa kanisa pia, huwezi endelea. Kwa hivyo mimi siwezi mlaumu nikiona akiishi maisha. Unaweza uliza tu kuna wangapi kwa kanisa, mpaka kuna mama mwenye aliniambia unasaidia watu wengi. Kwa hivyo najua, kwa hivyo nimesema pole master, lakini pia umwambie pole, ungewafuatilia ujue wamefika wapi.
Mimi hata kitu ningeomba, mimi sina shida na unaona, na mimi hakuna mtu ambaye nachukia.
Okay. Yeah. Na hakuna venye tunaweza pata huyo Baraka,
Baraka kwa mlima. Na nafikiri mtakuwa mnamsumbua.
tunaweza mpigia bwana.
Kwa mlima anafanya.
Si ameenda kwa maombi.
Angalia, huyo ndio mtu unabishana naye, mtu ambaye sahii na hii baridi ya kumlimani, huyo ni mtu ambaye anaweza kula maisha ya mtu kabisa. Angalia sasa, sio ni mtu ambaye hebu kama tutafanyaje?
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained, be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run through.